Kufuatia mahangaiko ambayo madaktari katika kaunti ya Trans Nzoia wanapitia, moja ikiwa kucheleweshwa kwa mishahara kwa muda wa miezi 3 sasa, imewalazimu kusitisha shughuli katika hospitali zote za umma hadi wakati kilio chao kitakaposikizwa. Kulingana na katibu mkuu wa chama hicho katika kaunti ya Trans Nzoia, Ishmael Ayabei, amesema mgomo unaoingia siku ya 4 sasa utaendelea kulemaza huduma muhimu za matibabu hadi wakati ambapo mkataba wao wa maelewano utatiliwa maanani.
We will only go to work when the issue of promotion has been effected, when the issue of NHIF cover, the deductions have been remitted, when the issue of comprehensive cover of our doctors has been effected. And lastly, there's an issue of perennial delay of salaries in Trans Nzoia. They will tell us, or they will tell you that it's about the Senate issue that was happening in the country recently, but this is a perennial issue. It's nothing to do with the recent issue in the county, or sorry, in the Senate. Payment of salaries has been delaying in Trans Nzoia for over 5 years.
Mmoja wa madaktari hao, Zaituni Akajiroit, ametoa mfano wa mmoja wao anayeugua maradhi ya figo ambaye amelazimika kugharamikia matibabu hayo ilhali amekuwa akitozwa ada za NHIF.
We also plead with the county to give the 9 doctors comprehensive medical cover. One of us got a kidney transplant recently, and she's really struggling with paying the hospital bills. It costs almost 50,000 for just one consultation when she goes to hospital. The county has delayed or intentionally refused to cover the 9 doctors with the comprehensive medical cover.
Kwa sasa wanaoathirika ni wagonjwa kwenye hospitalini kutokana na mgomo unaoendelea. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.